Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri tena ambayo tumekutana pamoja na wajoli wa Yahawe kutaka kusikiliza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Reverend Umba Aaron ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa la Restoration Mission Church in Africa. Kwa hiyo kwa ufupi inaitwa RMCA. Pamoja na hiyo, siku ya leo tunaenda kuanza somo jingine jipya ambalo linabeba title kusema ya kwamba tembea katika ahadi ya mfalme ili ule mema ya nchi. Nirudilie kusema tena ya kwamba tembea katika ahadi ya mfalme ili uendelee kula mema ya nchi. Kwa lugha nyingine ni kwamba nini wewe mimi tunayoibeba kama ahadi ambayo tutaenda kuitembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na hiyo, ili tuanze, kuna maneno mawili ambayo itakuwa ni vipengele ambavyo vinaweza vikatusindikiza kwenye somo hili la nini unayoibeba katika maisha yako ya utumishi, na hiyo itakuwa kama imoja ya kuomba kwa Mungu haki yako. Neno la kwanza, tutaenda kuona maneno mawili. Neno la kwanza itakuwa ni petition, na kwa lugha eleweka ni maombi, lakini Wakristo ndio walioibeba wakaigeuza, lakini neno lenyewe original ni petition. Kwa hiyo petition maana yake nini? Lakini nikuombe usisahau somo letu. Petition maana yake nini? Petition ni dai la haki la kisheria kutoka mamlaka ndogo kwenda kwenye mamlaka kuu. Hiyo ndiyo maana ya neno petition, au kwa lugha eleweka ambayo wewe unaijua ni maombi. Narudilia, petition ni dai la haki la kisheria kutoka kwenye mamlaka ndogo na kuenda kwenye mamlaka kubwa. Sasa ulizo ama somo lilikuwa na beba ya kwamba nini unayoibeba wewe mama, nini unayoibeba wewe dada, wewe mtumishi wa Mungu, kama neno la dai ambalo siku moja wakati utakuwa kwenye tatizo utaingia kwenye maombi ukaanza kumdai, ukaanza kureklame kwa Yahawe ya kwamba ili ndio neno ambalo ulilonipa ili nianze safari. Pamoja na hiyo, tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12 na mstari wake wa kwanza. Hiyo barua ndiyo barua yetu ya msingi. Hiyo barua ndiyo barua yetu ambayo itakayotubeba safari yetu yote ya somo hili. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni 12 na mstari wake wa kwanza tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Niombe na wewe ufungue Biblia yako ili sote tuwe online ama tuwe kwenye njia moja ili sote tupate kusoma. Nasoma Musa samani sura yake Mwanzo sura yake ya 12 na mstari wa kwanza. Samani nilikosea. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Neno la kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, nini uende huko mimi mfalme, mimi Yahawe nitakako kuelekeza, nitakako kueleza. Nilisema neno la petition, nikasema neno la maombi. Ina maana kwa lugha eleweka, Abrahamu hapa yeye ameitwa na Yahawe, ameitwa na mfalme wa wafalme, na huyu mfalme hakumwita ili amwache smart, lakini alimwita ili amwelekeze wapi anaweza akaenda, wapi anaweza akapeleke familia yake. Lakini siku ya leo kuna wengi ambao wao wamekuja kuja tu, hawana neno ambalo wanaweza kuwa nalo la kudai. Sababu nilikueleza kwamba petition maana yake ni dai, ni dai la haki ambalo limetoka kwenye mamlaka ndogo kwenda kwenye mamlaka kuu. Lakini pamoja na hiyo, acha turudie kwa mtumishi wa Mungu Abraham. Wakati Biblia, wakati Yahawe anazungumza naye habari ya kuondoka, sababu yeye hakuwa tu na uharaka wa kuondoka, kuna kitu ambacho alikifanya, kuna kitu ambacho alikigangania, kuna kitu ambacho alikifanya yeye ili kiwe dai lake la haki. Acha tuende tukasome kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 15 na mstari wake wa kwanza ndio tutaanza pale. Niombe uandike barua hizi na zitakusaidia ili wakati utakapoanza kusoma na wewe utaona ufanye nini. Neno la mstari wa kwanza katika sura yake ya 15, Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena. Baada ya yeye Abraham kuzungumza na Yahawe, baada ya Abraham kuelekezwa na mfalme wa wafalme, baada ya Abraham kuelekezwa na wa milele. Sasa na yeye Abraham hakutaka tu kukurupuka. Alisema kitu cha kwanza, inatakiwa kwanza atafakari. Ndio huko sababu yeye Bwana ama Mungu ni yule anaona ndani na nje. Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo kama na hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena. Abraham ndani mwake wakati alipoelezwa habari ya kuhamishwa, habari ya kwenda huko ambako atakakoelekezwa, ni kwamba Abraham aliona kitu cha kwanza ya kwamba habari ya kutoka katika maisha yetu ya binadamu ni neno linakuwaka ngumu kabisa. Hata na wewe mahali ulipo ni vigumu kutoka. Sababu gani? Una na familia, una na mashamba, una na mifugo, una na watu wengi ambao watakusababisha wewe kutoka kwa haraka. Sasa na Abrahamu na yeye katika maisha yake, historia inasema kwamba alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mifugo, kwanza alikuwa na familia. Ili atoke hapa aende mahala pengine, aende sasa aanze maisha upya, ilikuwa ni kitu ambacho kisingewezekana. Lakini pamoja na hayo Biblia inasema ya kwamba yeye naye katika akili yake alianza kutafakari kipi kifanike. Lakini sababu mfalme Yahawe alikuwa anaona ndani ya moyo wake. Ndio maana katika versi ama katika sura ya 15 Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akamjia kwenye njozi. Kwa nini amjie kwenye njozi? Alimjia kwenye njozi ili ampe nguvu, ili amkamilishie maneno ambayo Abrahamu ataweza kwanza kuidai kama dai la haki kwake. Akamweleza kwamba Abraham, neno la kwanza, usiogope. Bwana Yesu